Wateja wa benki tano zilizofungwa na Benki Kuu ya Tanzania BoT kutokana na benki hizo kufilisika wameanza kulipwa fidia ya kiasi kisichozidi shilingi milioni 1.500,000, lakini baadhi yao wanadai kutoridhishwa na utaratibu wa benki kutoa kiasi hicho kidogo, huku wale waliohifadhi amana ya kiwango kikubwa katika benki hizo wakihoji watalipwa lini kiasi chote cha fedha zao. Wateja hao wameelezea hayo leo walipozungumza na Azam News jijini Dar es Salaam, mkoani Arusha, Njombe na Kagera, ambako ndiko benki hizo tano zilifungwa tarehe 4 mwezi Januari mwaka huu. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Januari 4 mwaka 2018, Benki Kuu ya Tanzania iliamua kuzifungia benki tano hapa nchini kutokana na kukosa mitaji na ikaipa mamlaka Bodi ya Bima ya Amana kuzifilisi benki hizi. Machi 28 hivi leo, Bodi ya Bima ya Amana imeanza kutoa fidia ya kiasi cha shilingi milioni 1.5 kwa kila mteja ambaye aliwekeza fedha zake katika benki hizo tano. Na kwa mkoa huu wa Dar es Salaam hapa leo tumetembelea benki mbili, moja ya Covenant na nyingine ni ya Efata, kati ya hizo tano ambazo zimefungiwa na Benki Kuu. Na zoezi katika benki ya Covenant ilianza asubuhi mapema kuanza kuwapatia wateja wao fedha hizi ambazo zimetolewa na Bodi ya Bima ya Amana. Kwa upande wa benki ya Efata bado hali si shwari kwa sababu mpaka mida hii ya saa 6 zoezi hili halijaanza. Tumezungumza na mmoja wa wawakilishi kutoka Bodi ya Bima ya Amana, anaeleza kwa nini zoezi hili mpaka sasa halijaanza.
Kwa hiyo kulikuwa na utaratibu wa kuleta hela hapa kutokea benki ya Posta. Kwa sasa hivi hela zimeshakuwa tayari, lakini vile vile mwanzoni wateja walikuwa wengi sana. Kwa mawasiliano na jeshi la polisi yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo gari iliyokwenda kuchukua mapolisi limechelewa kurudi. Kwa hiyo tukawa tumeshindwa kufungua gate kwamba tunaweza tukatokea tatizo, na hizi ni hela za serikali. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi hatujaanza kulipa, lakini tuko tayari kuanza kulipa mara tu ulinzi utakapokuwa umeimarishwa hapa, mara moja tutaanza kulipa.
Upendo Mwankio ni mmoja kati ya wateja wa iliyokuwa benki ya wanawake ya Covenant, anaweka bayana juu ya hofu yao kwenye benki nyingine.
Kiukweli hatuna ile imani tena kama ambavyo tulikuwa tunaamini mwanzo, kwa sababu wanasema hata watu kwamba ukishang'atwa na nyoka ukiona tu jani lazima usituke. Lakini tunafanya nini dadangu? Hatuna namna. Imebidi tu tuanze kuweka tena huko huko benki, japo ni benki ambayo sasa tumeshauriwa na watu kwamba kidogo iko safe, tukaamua kuwekeza huko.
Mkoani Arusha, mamia ya wateja wa Meru Community Bank iliyo eneo la Leganga nje kidogo ya jiji la Arusha wameshuhudiwa wakiwa kwenye foleni nje ya benki hiyo wakisubiri hatima ya kurejeshewa amana zao, lakini baadhi yao wamelalamikia kasi ndogo ya uandikishaji kabla ya zoezi la urejeshwaji wa amana zao, na wamefika katika benki hiyo kuanzia majira saa 12 asubuhi.
Sema kufungwa kwa benki hii kwa kweli imetuathiri sana. Kama mimi kipindi hicho mtoto wangu alikuwa anaenda shule, nilikuwa sijamtolea ada. Kwa hiyo iliniathiri sana namna gani jinsi ya kupata hiyo ada ya kumpeleka mtoto shule. Kwa hiyo alichelewa shule.
Na sasa hivi tumeingia hapo, jibu alilotoa kwamba tukaweke tu vitambulisho, tukatafute kopi za vitambulisho na huduma ipo na hela zetu zipo, kwa hiyo tutazipata tu kwa muda unaostahili.
Na wateja wa benki ya wananchi mkoani Njombe, Njokoba, wameonyesha furaha yao mara tu baada ya kupatiwa fedha zao katika awamu ya kwanza ya utaratibu uliowekwa na benki hiyo.
Fika nimekuta utaratibu, nimeandikisha, nimeenda nimechukua hela zangu, nasubiri awamu ya pili tena itangazwe nikamalizie.
Kwa hiyo binafsi nimejisikia vizuri sana kwa sababu hela yangu tayari nimeshapewa na ninayo mfukoni tayari.
Hali haikuwa tofauti huko Bukoba mkoani Kagera, ambapo wateja wa benki ya wakulima mkoani humo KFCB nao wamejitokeza ili kupata malipo ya amana zao walizohifadhi kwenye benki hiyo iliyofungwa kwa kutokuwa na mtaji unaokidhi viwango stahiki.
Lakini inapofungiwa ghafla inakuwa imeathiri uchumi wetu kwa kiasi fulani, inapunguza maumivu, lakini si malengo yetu, kwa sababu mfano ulikuwa na milioni 5, ulikuwa na milioni 6 au 10, umepewa milioni 1.5. Kwa ujumla inakuwa ikusaidia kwa kiasi kikubwa, labda utakwenda kulipia madeni ambayo tayari ulikuwa umekopa na yenyewe itakuwa imetosha.
Januari 4 mwaka huu, aliyekuwa gavana Benki Kuu ya Tanzania BoT Profesa Benno Ndulu alitangaza kuzifungia benki hizo tano na kuzifutia leseni, ikiwa ni pamoja na kuziweka chini ya mfilisi kutokana na kushindwa kutimiza masharti ya mtaji kuwa na shilingi bilioni 2. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.